Tabora, karibu Toronto.
Maisha sio rahisi, na pia huyo huyo mzazi mmoja uliye naye inapaswa umsapoti katika kila jambo analolifanya, kwamba sio kujibweteka ndio kwamba hata huyo mzazi mwingine atakuja. Hapana, inabidi umsapoti mzazi wako katika kila kitu anachokifanya, kazi zake, maana yeye ndo kila kitu ulichonacho.
Simulizi ya binti huyu mahali hapa nikiwa kama mteja wa kawaida ambaye nilileta nguo zangu kwa ajili ya usafi ilinifanya kutafakari zaidi na kujiuliza ambacho kiko nyuma ya pazia kati ya mama huyu na binti yake aliyejitambulisha kwangu kwa jina la Asha Hashimu.
Mimi naitwa Mwanaisha Madusi, ni mmiliki wa Mishazi Dry Cleaner, tunapatikana Kanyenye, mtaa wa shule, nyuma ya NMB. Ninashukuru Mungu nimepokea tenda hii kutoka kanisa la Anglikani Tabora, na tunashukuru Mungu tumeshaanza kufanya hii kazi na tutafanya kazi vizuri kwa moyo, kwa sababu wenzetu wamejitolea na sisi pia lazima tuonyeshe moyo wa kujitolea katika utendaji wetu wa kazi. Tutaifanya kazi vizuri, nguo zitafuliwa vizuri, zitapekiwa vizuri na zitaenda kwa wahusika kama ambavyo zimetakiwa zifike.
Kwa zaidi ya miaka 2 sasa, Asha amekuwa msaada mkubwa sana kwa mama yake, akimsaidia kazi katika upande huu wa ufuaji nguo kwa kutumia mashine, licha ya kwamba bado anahitajika kugawa muda wake vyema kwa ajili ya kusoma na kufaulu mtihani wake wa kidato cha 4.
Kwa majina naitwa Asha Hashimu, ni mtoto wa pili na wa mwisho wa Mwanaisha Madusi. Hapa tunaangalia sasa nguo zetu. Vipengele muhimu vya kuangalia katika nguo kama imetakata au bado ni kwenye makwapa, shingoni, huku chini huku, na kuiangalia tu kwa juu kwa ujumla hivi. Kama hii tayari ipo sawa. Tunahamia kwenye upande wetu wa kukaushia. Tutafungua maji hapa tayari, tunahamisha huku na kuisuuza. Yaani tukiiweka tu humu kama hivyo, sehemu nyingine hazitapata maji. Kwa hiyo lazima tuipitishe kwa ili tuhakikishe kazi inakuwa safi zaidi. Kama hapo tunaiweka, tunakuja nyingine.
Lakini nini kilimsukuma mama huyu na kuamua kuanza kazi hii ya ufuaji nguo licha ya kukutana na changamoto lukuki kutoka kwa baadhi ya wateja wake?
Maisha ndio kila kitu, yaani maisha ndio yanatupeleka kuliko kuombaomba, unaona bora upambane. Tutafanya kazi ngumu zaidi ya hizi. Tumegonga kokoto. Nilikuwa naishi Uledi, kule Uledi kuna sehemu kuna mlima, nikakuta kuna wamama yani wenzangu wanagonga gonga pale kokoto. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko na biashara ya lishe 2019. Natoka na lishe kule kuja kutembeza mjini. Nikirudi kule faida ya lishe kidogo ninawapa kina mama wenzangu, wananisaidia kugonga na mimi mwenyewe nakaa pembeni nagonga. Basi hivyo hivyo mdogo mdogo unapanda. Kikubwa kuwa na nidhamu ya pesa. Kuna matumizi ambayo ni lazima pesa itumike, lakini kuna mengine sio muhimu. Mfano kula, kujitibia, mahali pa kulala, kulipa umeme, maji, hivyo ni vitu vya msingi. Lakini vitu kama kuvaa na vitu hivi vingine unaweza pia ni mwenyewe ukaamua kwamba kwa mwaka nitanunua nguo zangu mara mbili, mwezi wa 6 na mwezi wa 12. Basi ukiwa yani una nidhamu ya fedha, kile kidogo kidogo kile unakisevu sevu, mwisho wa siku unapata mtaji wa kitu kingine.
Kupitia maelezo yote niliyoyapata mahali hapa, sikutaka kuishia hapo. Nilienda mbali zaidi kutaka kumdodosa Asha kulikoni.
Nilisoma shule ya msingi, shule ya Majengo, ni shule ya serikali tu. Nikatoka ile shule nikiwa na ufaulu wa B, wa wastani wa B. Nikapangiwa shule ya sekondari Ipuli. Nimesoma pale kwa miaka 4 yote. Mwishoni nikaja kumaliza kwa awamu ya 15. Ndoto zangu ni kuja kuwa mkemia. Napenda sana somo la kemia. Mkemia aidha wa serikali au wa kujiajiri mwenyewe. Na nipo tayari kupambana kivyovyote vile kutimiza ndoto zangu.
Wakati mwingine tabasamu katika nyuso zetu hazimaanishi kuwa tumekamilika, ila humaanisha licha ya changamoto zote tunazozipitia, tumeamua kutazama baraka zetu.
Mama huyu ni mfano wa kuigwa na wengine kwa jitihada hizi anazozionyesha mahali hapa.
Hatua ya kwanza, unajaza maji kwenye mashine. Huu mpira huu unaoonekana hapa, huu kazi yake ni kuingiza maji kwenye mashine. Na hiki ambacho kipo hapa, kikiweka hapa, maana yake maji yanatoka sehemu ya kufuria. Ukiweka hapa katikati umefunga, ukileta huku maji yanaenda sehemu ya kukaushia. Kwa hiyo hatua ya kwanza unaingiza maji kwenye mashine, unaweka ujazo unaostahili. Kuna kisehemu chake hapa ambacho kifika hapo maji ndio mwisho. Baada ya hapo unaweka sabuni, unawasha kwanza mashine ili sabuni ichanganyike, alafu unaweka nguo. Baada ya muda yani yenyewe inakuelekeza kwamba sasa hapa tayari inazima. Utaziangalia nguo kama umeridhika nazo utazihamisha kwenda kwenye sehemu ya kukaushia, kama bado utaweka tena muda, ikisha kuwa tayari unahamishia sehemu ya kukaushia. Hii sehemu ya kukaushia na kusuuza, unasuuzia hapa hapa. Kwa hiyo nguo unapoitoa hapo, unapoleta hapa unasuuza. Baada ya hapo zikishatimia nguo za kujaa kwenye hii sehemu ya kukaushia, unafunga maji. Yani bila hiki haikaushi. Hii yani kazi yake ni kushindilia sasa nguo zikiwa zimo humu. Hii ndio unashindilia nayo, then unafunika, basi unaruhusu hapa.
Maisha ni kupambana. Hakuna mtu yoyote atakayekusaidia kwenye matatizo yako kwa urahisi, lakini ukifa ndipo wengi hujitokeza na michango lukuki na sifa kedekede kwa marehemu. Kongole kwa binti huyu Asha Hashimu kwa kutumia na kupangilia muda wake vizuri katika kusoma na kumsaidia mama yake, na sasa anatarajia kujiunga na masomo ya juu ili kutimiza ndoto yake ya kuwa mkemia.
Kila ikifika muda wa kwenda shule naenda vizuri tu, muda wa kurudi sasa nawahi kurudi kuliko wanafunzi wote. Ikifika tu saa 8:30 nawahi kurudi, maana hapa mama hafanyi kazi hii tu, ana kazi nyingine kwenye mbao huko, anauza mbao. Kwa hiyo nikija hapa nafungua ofisi yake, nakaa kusubiria wateja wakija. Napokea nguo, naanza kuzifua kama kawaida na kuzianika. Mimi hainiathiri kimasomo kwa sababu nilitenga muda maalum wa kujisomea. Ilikuwa kuanzia saa 5 mpaka saa 7 nafanya homework na kusoma kidogo, alafu asubuhi naamka saa 11 au saa 10:30 nasoma tena. Na kama siku nyingine nina ndugu yangu yupo, ni mjukuu wa mama, yeye ni yupo darasa la chini yangu. Kwa hiyo akiwahi kutoka shule namwambia awahi kuja nyumbani, kama hawana kipindi cha jioni namwambia awahi kurudi, maana form 4 tulikuwa tunalazimishwa kubaki jioni muda wote. Na nilikuwa namwambia awahi kurudi ili aendelee na kazi za mama hapa na mimi pia kule niendelee na kusoma.
Katika maisha haya usiishi kama refa ambaye muda wote anatafuta kasoro za wachezaji uwanjani, bali ishi kama mchezaji ambaye muda wote anatafuta mafanikio katika mechi anayokabiliana nayo uwanjani.
Changamoto kubwa ni uelewa wa wateja, kwa sababu sisi tunafua kwa kutumia umeme. Kwa hiyo kuna umeme unatumika, kuna maji yanatumika, kuna sabuni. Kwa sasa ni mtu ukimpa bei zile za dry cleaner, yani huwa kama wana compare na bei za dobi wa mkono. Utasikia si kule tunafua koti shilingi 500, wewe huku unasema koti, lakini sasa ni tofauti. Kwa hiyo ni uelewa tu wa wateja, lakini vitu kama maji vinapatikana, sabuni zinapatikana, umeme upo, kazi zinafanyika.
Kiukweli mama yangu anajitahidi sana. Ningetamani wanawake wote wangekuwa kama mama au zaidi yake, maana haikuwa rahisi kwa yeye kupitia hatua zake zote hizo alizopitia mpaka kufika hapa. Ni kwamba tunamshukuru tu Mungu.
Wakina mama na wanaonitizama sasa hivi, tusibweteke. Tatizo lolote kwako wewe ni fursa. Ukienda sehemu kuna tatizo la maji, kwako ni fursa. Unaweza ukachukua maji kwenye madumu, ukachukua toyo, mkokoteni, ukaenda kusupply. Ukuta ni sehemu kuna tatizo la udumavu kwa watoto. Sisi kina mama ni wabunifu sana, tunajua pia hiyo nayo yani ni fursa. Unaweza ukatengeneza lishe au pia ni vile vijitabu, vitu hivyo vinauzika bila shida. Kwa hiyo yani kile mama tusibweteke, kile ambacho yani tuwe na ule uwezo wa kuthubutu, tusiogope riski. Wazungu waga wanatuambia higher the risk, higher the profit.
Kwa hiyo vile ambavyo unavyoichukua ile riski kwa ukubwa wake, inaweza ikawa ndio faida kwa ukubwa huo huo, lakini pia inaweza ikawa ni hasara kwa ukubwa huo huo. Kwa hiyo tusiogope kuteki riski. Hiyo ndio wosia wangu kwa wamama wenzangu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.